Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in. Sayyidina Muhammadin sayyidil awwalina wal akhirin. Amma ba'du, fa ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya rabbal alamin. Yaqulu tabaraka wa ta'ala fi muhkam kitabihi al-aziz ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lanfaddu min hawlik. Al-aya. ويقول أيضا وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu na kipenzi cha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, ambaye si mwingine isipokuwa ni Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tukiwa twaendelea na darasa zetu za tabia za Qur'ani, kuzisoma na kuzijua akhlaqi zinazotufundisha Qur'ani na akhlaqi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, tabia yetu ya leo itakuwa ni arrahma, sikitiko, kite, rehma, ambayo rehma kama hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameizungumza katika ayati nyingi za Qur'ani. Lakini tuiangalie rehma kwa aya mbili ambazo zinamzungumza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuiangalie rehma kwa maisha ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, yeye kama kudwatun hasana wetu, yeye kama kielelezo chema chetu, yeye kama kioo kwa jamii, atufundisha nini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama na tabia hii ya rehma, tabia ya sikitiko. Mwenye kusema asema akimzungumza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama tabia zake na mazuri yake, kamulat mahasinuhu falau ahada sana lilbadri inda tamamihi lam yakhsifu wa ala tafannuni wasifihi biwasfihi yafna az-zaman wa fihi ma lam yusaf. Mazuri, tabia na uzuri wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama zimekamilika. Ukitaka kumzungumza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, utamzungumza maisha yako yote, umri wako wote, lakini kutabakia kidogo ama kutabakia nukta ama kutabakia sehemu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama ambayo hujaizungumza, ambayo hujaisifu, ambayo hujaisherehesha. Tabia yetu ya leo ni tabia ya rehma, tabia ya sikitiko. Namna gani Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa na sikitiko kwa umma, alikuwa na sikitiko kwa wenye akili, kwa wasiokuwa na akili, kwa watu wazima, kwa watoto wadogo, kwa jamaadat, vitu ambavyo havina uhai, kwa wanawake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia akimzungumzia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama hakuumbwa, hakutumilizwa katika wajhi al-ardhi kama hii, isipokuwa awe ni rehma kwa umma, awe ni rehma kwa viumbe vyote, awe na sikitiko. Na ndiyo tabia ambayo Tunataka tuisome katika siku hii ya leo. Je, wewe ndugu yangu Muislamu, una sikitiko namna gani na muumini mwenzako? Una sikitiko namna gani kwa hayawanati? Una sikitiko namna gani kwa watu wazima? Una sikitiko namna gani kwa watoto wadogo? Maisha yako yamejipamba vipi na tabia kama hii, tabia ya rehma, tabia ambayo ndiyo aliyetumilizwa nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, fabima rahmatin min Allahi linta lahum, ule ulaini ambao aliyekuwa nao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ile namna Bwana Mtume alivyokuwa akiishi, namna alivyokuwa akitangamana na watu, ni kwa sababu ya rehma aliyokuwa nayo. Walau kunta faddan ghalidha alqalbi, Mwenyezi Mungu amwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, lau ungekuwa maneno yako ni maneno makali, ni maneno ambayo hayana rehma, ni moyo ambao hauna rehma ndani yake, ghalidha alqalbi, ni moyo ambao umesusua, lamfadhu min hawlik, kila mtu angekuwa yuwakimbia pembezoni mwako, hakuna mtu ambaye angeweza kukaa kando yako, hakuna mtu ambaye angeweza kusikia ile risala uliyokuja nayo. Lakini kwa sababu ya rehma ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa nayo, ndio akaweza kueneza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuweza kukaa na ahali zake, na kuweza kukaa na watu wote ambao alikaa nayo, akaweza kufaulu maishani mwake kwa sababu ya rehma. Sikitiko aliyokuwa nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume atuambia, man la yarham la yurham, yoyote ambaye harehemu, hasikitikii, na mtu kama yule pia hatosikitikiwa. Je, ndugu yangu Muislamu, waijua sababu ya hadithi kama hii? Waijua sababu ya maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Al-Aqra Mbedui alipokuwa yuwamuona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam awabusu Sayyiduna Al-Hasan wa Sayyiduna Al-Hussein, akamuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Al-Aqra ibn Habis amuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, wawabusu wajukuu zako? Ameshangaa, sio ada inayofanyika katika mahali anakoishi. Amwambia naam. Al-Aqra amwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, mimi nina vijana 10 ambao hata siku moja sijawahi kuwabusu. Ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama akamwambia, man la yarham la yurham, yote ambaye hasikitikii na yeye hatosikitikiwa. Mwangalie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jiulize wewe na vijana uliokuwa nao nyumbani kwako na watoto wa jamaa zako, una rehema gani na wao? Una sikitiko gani na wao? Je, unao sikitiko kama alivyokuwa nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kina Sayyiduna al-Hasan na Sayyiduna al-Hussein? Mwangalie Anas ibn Malik na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna Anas atumwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hali yeye bado ni kijana, ni mtoto. Bwana Mtume akaa aona Sayyiduna Anas yuwachelewa, akitoka kuangalia ghafla amkuta Sayyiduna Anas yuwacheza na wenzake.
Ni Rasulullah. Kisha Sayyiduna Anas ameleleka kwa nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ametumwa na Bwana Mtume, utoto umemzidi, yuwacheza na wenzake. Angalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumtukana, hakumkaripia, hakufanya yote ambayo mimi na wewe twaweza kuyafanya. Yote ni kwa nini? Ni kwa sababu ya rehma aliyokuwa nayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sayyiduna Anas anukuu kwamba hajawahi kukaripiwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika swala, ilaka yake yeye na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini Sayyiduna Al-Hasan wa Sayyiduna Al-Hussein walikuwa wakiparaga mgongo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Saa nyingine yuko kwenye kibla waswalisha masahaba zake. Bwana Mtume alikuwa akicheza na wajukuu zake. Akikaa Bwana Mtume kama kipando, kama farasi, wajukuu zake wakimpanda mgongoni. Huyu ndo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama na rehma aliyokuwa nayo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama kando inakuwa ana rehma kwa watoto, na mifano ni mingi. Asema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, sijaingiapo katika swala isipokuwa katika swala kama ile nataka kutawilisha. Siku zote ukipata halawatul ibada, ukipata tamu ya ibada, ukaijua ile ladha ya ibada, hutotaka kutoka katika ibada kama ile. Bwana Mtume alikuwa amepata, amediriki halawatul ibada, akawa akiingia kuswali Bwana Mtume kama anavyosema, huwa amedhamiria kurefusha swala kama ile, lakini husikia bukaa usubiani, milio, kelele na vilio vya watoto wadogo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, nafupisha kuwasikitikia wale kina mama ama wale wazazi waliokuja na watoto kama wale. Tuangalie katika mujtamaa wetu kama huu. Je, wewe kama imamu uliotangulia kuwaswalisha waumini, ikikutokelea jambo kama hili ama tukio kama hili, badala ya kufupisha swala, badala ya kufuata namna Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofanya, ndiyo mwanzo sauti waiinua juu, ndiyo mwanzo mahadhi yarembeshwa. Lakini rehma ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama ilikuwa ni pana. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa na rehma mpaka kwa vitu ambavyo havina uhai. Bwana Mtume alipokuwa Madina alikuwa hupanda akihutubia Waislamu katika kigogo. Kigogo kama kile alipotengenezewa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mimbar, Bwana Mtume akaipanda mimbar kama ile, akaiacha kile kigogo, hakukipanda siku hiyo. Kikapiga matunu kigogo kama kile, mpaka masahaba wakawa wanasikia tunu, mpaka kila mmoja yuangalia yatoka wapi vitunu kama vile na fujo kama zile. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama akashuka akakikumbatia kigogo kama kile, na tuambiwa kwamba lau Bwana Mtume asingekikumbatia kigogo kama kile, kama anavyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, kingelilia kigogo kama kile ila yaumil qiyama. Ni kigogo tu, lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama ana sikitiko kwa kigogo kama kile. Ana sikitiko Bwana Mtume, ana rehma kwa vitu ambavyo hata havina uhai. Kwa Waislamu Bwana Mtume alikuwa na rehma, alikuwa na sikitiko.
Kwa watu wazima Bwana Mtume alikuwa ana sikitiko. Katika alipokuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko na Adi ibn Hatim, akasimamishwa na kizere. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa ndiyo kiongozi wa Waislamu, hakukaa pale pale kwenye kipando, alishuka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ana rehma mpaka kwa watu wazima Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kila sampuli ya watu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa ana rehma. Siku hii yetu ya leo na visa kasasi tulizozizungumza za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama na rehma aliyokuwa nayo na maisha ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama yote ni rahma. Lakini tutoke na risala kwamba ni lazima mimi na wewe tujipambe na tabia ya rehma, tujipambe na sikitiko, tujipambe na kujua ni namna gani mdogo tutamsikitikia, mkubwa tutamsikitikia, aliye Muislamu tutamsikitikia na asiyekuwa Muislamu tutamsikitikia. Tutakapojipamba na tabia ya rehma, utaweza kuwakurubisha watu kama alivyowakurubisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wataka kuwa kama Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, fuata sati zake, fuata akhlaqi zake, fuata namna alivyokuwa ana rehma Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama lil alamina, kwa viumbe vyote. Insha Allah mpaka hapa tutakomea, ikiwa tumepata ni taufiki kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na juhudi za walimu zetu, na ikiwa tumekosea ni taksiri ya ilmu zetu na amal kutoka kwa shetani na hali ya wanafunzi. Wa ila huna nantahi wa naqulu lakum assalamu alaykum wal afwa minkum.